Baada ya kutoka Njombe, sasa tupo jijini Dar es Salaam, namaanisha tochi iko Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala KIU kimekuja na mkakati wa kutoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ambao hawasomi masomo yanayohusisha kozi za afya. Taarifa zaidi huyu ni Mahija Zayumba.
Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kinalenga kutoa ufadhili wa masomo ya elimu ya juu kwa wanafunzi 500, ikiwa ni namna mojawapo ya kutoa udhamini kwa wanafunzi ambao hawawezi kumudu gharama za masomo hayo. Mkurugenzi wa fedha wa chuo hicho Peter Kahawa anaeleza kwa kina wanafunzi watakaolengwa na ufadhili huo.
Ni courses za humanities kama marketing, business, human resource, education, computer, ambazo zile course tunazo hapa na haziko upande wa humanities. Zitakuwa courses wote watapata, wa degree, wa diploma na wa certificates. Wote watapewa scholarships 50% wale waliochaguliwa.
Na kisha akatolea ufafanuzi juu ya vigezo vinavyoangaliwa katika ufadhili huo.
Huyu mtu anayeomba hii scholarship anatakiwa kupitia kwa ofisi ya DC iliyopo huku mkoa wote anapotokea mwanafunzi. Akishapewa hii recommendation letter, ataileta ofisini kwetu, tutaiziangalia, atapata hii scholarship.
Moses Manda na Filotea Benjamin ni baadhi ya wanafunzi wa elimu ya juu ambao wameanza kunufaika na ufadhili unaotolewa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala.
Matumaini yangu ni makubwa mno, kwa maana naamini kabisa nikipata hizo asilimia na kozi ile naenda kuisoma, basi nitahakikisha kwamba hiyo kozi nitaitendea haki na nitakuwa balozi wa chuo hichi cha Kampala.
Niliandika barua kwa mkuu wa wilaya ya kuomba punguzo la ada kwa 50%. Mkuu wa wilaya naye akanipitishia barua yangu, nikaileta chuo, wamenikubalia.
Bonge la wazo na ubunifu katika biashara, kila kitu kinakuwa kizuri zaidi, na maisha bila ubunifu hayana ladha.